Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment Bosca TV ili uweze kuwa wa kwanza kupokea na kupata taarifa mbalimbali. Hii ni Bosca TV, Pride of People.
Umesikiza sifa za Jay-Z, eh? Unaambiwa huyu mtu ni mwamba kweli kweli.
Kuliko hata Kisinda.
Wale Kisinda wachukue kama watano hivi waeke sehemu moja ndio unampata Jay-Z Moloko.
Kwa zile mbio zitakuwa ziko double.
Si umeelewa lakini? Engineer kajiridhisha bwana. Eh?
Yeah, ye uzuri yuko nayo huko mazoezini, na nafikiri hata kwa mashabiki wa Yanga wengi watakuwa wanasubiri pia kumuona uwanjani, kwa sababu huu mchezo tunaupenda unachezeka hadharani, kwa kila mtu atakuwa anaona, na nafikiri hapa ndo shida ambayo sisi tunayo. Nimesema tunayo mmojawapo na mimi wa Tanzania, ambacho nafikiri ni kilema chetu. Hayo maneno saizi ya engineer watu watayachukua alafu watayahifadhi. Siku ambapo labda Moloko asipoperform vizuri atasema ulituambia.
Yeah.
Lakini mchezo wa mpira wa miguu hauko hivyo. Ukweli hata mimi kwa nafasi yangu labda ningekuwa engineer, kwa kile nilichokiona ningesema ni mchezaji mzuri. Kwa mchezaji mzuri ni kitu kimoja, kwenda kuperform tena uwanjani muda mwingine kuna vitu havikliki tu, vinashindikana. Sio kwamba labda ni mchezaji mbaya vipi, vinashindikana tu. Kwa hiyo baadaye ukija kuchukua maneno yangu kutuambia wewe ulituambia yule mchezaji mzuri. Yes, it's true, ni mchezaji mzuri. Na hapo kuna kitu kimoja amesisitiza ambacho ni kizuri sana, kwamba mchezaji kumwaga wino ni kitu kimoja, ule muda wa mkataba sasa ambao atautumikia uwanjani ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo kwangu mimi nasema kila la heri kwa mchezaji, kwa sababu ni moja ya kazi ngumu sana uwanjani kucheza, hasa kwa wachezaji wa eneo la ushambuliaji, kwa sababu eneo la ushambuliaji mara nyingi mashabiki tunakudai assist, tunakudai magoli.
Yeah.
Kwa kama vitu vinakuwa vitokei, mtu mwingine aangalii general play yote, tunakudai maana yeye ni winga na kiungo mshambuliaji. Bro, tunahitaji wewe ukiwa 1v1 na beki umchukue. Bro, tunatarajia wewe utengeneze magoli, upige cross vizuri. Bro, tunatarajia wewe ufunge magoli. Kwa hiyo pressure na demand yake ni kubwa sana. Na Moloko sasa hivi atakuwa ameshaambiwa bwana, Yanga jinsi ilivyo moja ya timu kubwa hapa Tanzania katika zile mbili, na yenyewe ni mojawapo. Kwa hiyo performance yako lazima itakuwa kwenye microscope. Watu kila wakati wanakuangalia jinsi unavyo perform. Wanakaa jukwani na darubini zao, wengine wako kwenye screen ya darubini wanakuangalia, kwa sababu tayari mtu anayehusika kwenye masuala ya usajili ameshasema kwamba ni mzuri kuliko Tuisila. Kwa hiyo kwa watu waliomshuhudia.
Labda tukirejea kwa hao wanaoongoza vilabu hivi, nafahamu kwa maeneo mbalimbali. Juzi tulikuwa tukizungumza kuelekea katika club licensing, kuwa na director of football na sehemu nyingine nyingi. Kwani wenzetu wakisajili huwa wanazungumzaje kuhusiana na sajili ambazo wamezipata kwa maana ya sign zile? Kwa sababu kwa hapa inakuwa ni tofauti. Mimi kama shabiki ukiniambia huyu mtu ni hatari, sijui unanielewa, expectations zangu zitakuwa ni kweli nasubiri awe hatari. Kwa maana gani? Unakuwa umejifunga. Kuna eneo unakuwa umejifunga. Mbele uko duniani wao wanasema hivyo. Kama bwana huyu Lukaku tumemleta huyu mtu ni shida. Atakwenda kuchana nyavu hizi.
Sasa tofauti ya mbele na huku sisi, mbele mchezaji akisajiliwa unakuwa unamjua tayari. Kwa hiyo haina haja ya kuambiwa kama huyu ni hatari ama si hatari. Mashabiki wenyewe wanakuwa wanamjua.
Kwa hiyo hapa inahitajika nguvu.
Hapa sasa inahitajika hiyo kwamba huyu anaweza ama hawezi, hata kama haihitajiki, lakini ni ngumu kwa mashabiki kuweza kumjua huyo mchezaji kama ni hatari ama si hatari. Muda mwingi unakuwa unasubiri yule mchezaji aje acheze mechi za kimashindano ndio upate kujua kama ni hatari ama si hatari. Na ndio maana hata kama kuna sajili zinaenda kufeli, maneno yanakuwa mengi kwamba mmesajili sijui wachezaji hawana mikataba, sijui mmesajili wachezaji ambao wana 10%, kutokana na kwamba mchezaji akifeli tu akili ya moja kwa moja inakuja kwamba mmesajili ambao ni wachezaji wa chini ya kiwango. Lakini kwenye vilabu vya wenzetu ukimsajili Sancho alafu akafeli, hakuna malalamiko kwamba kuna 10%, sijui kuna mmesajili hana mkataba, moja kwa moja anajua amefeli uwanjani, lakini sio kwamba mchezaji alikuwa hana kiwango huko alipotoka. Kwa hiyo kwetu sisi huku inakuwa ngumu wachezaji, mashabiki kujua kwamba huyu mchezaji alosajiliwa huko alipotoka alikuwa anawasha moto ama hawashi.
Lakini haibadilishi scenario ya kusema tusubiri.
Young Africans wanataraji kurejea nchini Na sasa kambi yao inasitishwa rasmi. Zipo sababu ambazo zimetajwa, lakini tambua kwamba legendary Edo Kumwembe yupo kule na Yanga na amepata nafasi ya kufanya mazungumzo na Engineer Hersi Said. Kwanza ni kuhusu kusitishwa kwa kambi hiyo, lakini pia masuala mazima ya kambi imekwendaje, anatueleza hapa.
Mazoezi hapa Marrakesh yalikuwa mazuri sana. Katika hali ya kawaida ni kwamba tulikuwa tumepanga tutakuwa hapa kutokana na availability ya flight mpaka tarehe 27 na kuondoka hapa kupitia Dubai tarehe 28 kufika Dar es Salaam, na wote tunafahamu tukio la wiki ya mwananchi liko tarehe 29. Kwa hiyo discussion yetu tumependelea tuiondoe timu sasa hapa baada ya kupata masiku kadhaa hapa, takriban wiki moja hapa Marrakesh. Tumeona tuirudishe timu Dar es Salaam na ikapata siku kadhaa za mwisho kuelekea wiki ya mwananchi, lakini pia kwa maandalizi ya mechi yetu ya kwanza ya Champions League ya tarehe 12. Kunao baadhi ya wachezaji ambao wameitwa kwenye national team zao ambao pia ni challenge nyingine vya nchi zao kama Uganda, Khalid Aucho ameitwa, tunaye Mukoko ameitwa, tunao goalkeeper Diarra pia ameitwa na national team ya Mali ambayo pia inawahitaji wachezaji yao kuwahi mapema kwenye majukumu yao ya timu za taifa. Kwa hivyo kwa ufupi tunaweza kusema safari yetu ilikuwa ni ya mafanikio makubwa. Tumepata nafasi nzuri ya kutrain kwenye facilities za kisasa na pia kupata nafasi ya wachezaji kwa pamoja, lakini sasa tunaanza kurudi na kutokana na availability ya flight kutakuwa kuna makundi mawili. Kundi la kwanza ambalo linaondoka leo na kufika kesho siku ya Jumanne Dar es Salaam, lakini pia kutakuwa kuna group nyingine ambayo litakuja baadaye. Kwa hivyo naweza kusema tutashuka hapo kesho Dar es Salaam kupitia Dubai na Fly Emirates majira ya saa 7 za mchana kwenye ukanda wetu wa Afrika Mashariki.
Engineer amemalizia hivyo, lakini akielezea kile ambacho kinajiri ama kitakachokwenda kujiri ni kambi ya Yanga kusitishwa na wanarejea Tanzania, na bila shaka kesho saa 6 mchana watakuwa wameshafika hapa nyumbani kwa ajili ya kuendeleza kambi, kwa sababu kambi bado inaendelea ya kujiandaa na michuano inayofuata ikiwemo ya Afrika pamoja na ligi kuu.
Saa 6 mchana.